Kisasi ni lazima kilipwe. Mungu anasema atendaye ubaya lazima atalipwa ubaya. Auaye kwa upanga ni lazima alipwe, auawe kwa upanga, kwa sababu ameua kwa upanga, ni lazima auawe kwa upanga. Chochote apandacho mtu ndicho atakacholipwa. Sasa ukimwonea huruma mtu aliyefanya walokole wengi au Wapentekosti wengi au watu wanaomcha Mungu wengi, kuna kakitu fulani wanako ambako wao wanadhani ni hekima, wao wanadhani kwamba ni upendo, wao wanadhani kwamba ni jambo zuri, lakini nataka nikwambie kwamba ni ujinga. Jambo hilo ni nini? Nataka nikusomee kwanza kwenye Waebrania 10 mstari ule wa 30. Waebrania 10 mstari wa 30, mstari wa 30, Biblia inasema, maana twajua yeye aliyesema kulipiza, aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Na tena Bwana atawahukumu watu wake. Kazi ya kulipiza kisasi ni ya Mungu. Mungu ndiye mlipa kisasi, na Mungu atawalipa kisasi watu wanaotenda maovu. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba mtu akiwa analipwa kisasi, Mungu anamlipa mtu kisasi kwa maovu aliyoyatenda. Kumwonea huruma wewe Mpentekosti, wewe mlokole, wewe mcha Mungu, ukasema unamuonea huruma, huo ni ujinga, huo ni upumbavu. Hicho ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu yule amestahili kulipwa, na huo sio upendo, hiyo sio huruma. Utasoma katika kitabu tena cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 6 na mstari wa 9, sura ya 6 na mstari wa 9, Biblia inasema kwamba na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao, chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda, na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Nalipofungua ile muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya injili ya Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Ushuhuda gani waliokuwa nao? Ushuhuda wa mambo mema, ushuhuda wa maisha mema, ushuhuda wa kutenda wema, ushuhuda wa kupinga mabaya. Sasa hawa watu walichinjwa, zile roho zao ziko chini ya madhabahu, kwa Biblia inavyoeleza hapa, ziko chini ya madhabahu. Na hawa watu ukiendelea, anasema wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kulipa wala kuipatia haki damu, wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi. Hawa watu wanapiga kelele, wanamwambia Mungu yani hata lini kuto kuhukumu watu walio juu ya ulimwengu na kuipatia haki damu yetu. Wanadai nini? Wanadai Mungu alipe kisasi. Wanamwambia Mungu, lipa kisasi juu ya watu wakaao juu ya nchi. Ukiendelea mbele hapa, hao watu kwa nini wanadai? Ni kwa sababu wanasema walituua, walitutendea, walituchinja, walitutendea mabaya na kutuchinja pasipokuwa na hatia yoyote. Kwa hiyo Mungu, hata lini kulipa kisasi, kuipatia haki damu yetu? Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie, mtu mbaya Anapokuwa analipwa na Mungu kwa sababu ya mabaya aliyoyatenda, ukasema unamuonea huruma, ukasema unamuonea huruma, na ukizani kwamba ni moyo mwema unafanya hivyo, kwamba kwa kufanya hivyo eti ni upendo, kwa kufanya hivyo eti ni moyo mzuri uliopewa. Mimi nakwambia huo ujinga na ni upumbavu. Je, ulitaka Mungu akulipe wewe? Unataka Mungu akugeukie wewe? Kwa sababu kisasi ni lazima kilipwe. Mungu anasema atendaye ubaya lazima atalipwa ubaya, auaye kwa upanga ni lazima alipwe, auawe kwa upanga, kwa sababu ameua kwa upanga, ni lazima auawe kwa upanga. Chochote apandacho mtu ndicho atakacholipwa. Sasa ukimwonea huruma mtu aliyefanya mabaya, pale anapokuwa analipwa mabaya, wewe unakuwa una matatizo. Labda aliyefanya mabaya, huruma yako ionekane kwa kumwambia acha, kwa kumkataza acha, usitende mabaya. Huruma yako itakuwa ina msaada. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Amen.